Kwanza habari za asubuhi. Alhamdulillah, we've arrived safely here in Mwanza yesterday. And the preparations are good for tomorrow. The players are in a good space mentally, physically. We know what needs to be done. It's going to be a good game against a very good opponent. And we are excited about it. You know, it's a privilege to play semi-finals of competitions like this, and we've earned the right to be here. You know, the players know that we want to play the final, and this is the step before that. And we need to live the moment. We need to be excellent in the moment, and we need to win tomorrow, inshallah, to arrive in that final moment. It's a good question. It's very simple with these guys. You know, the best thing that we have is our players have been there before. You know, they have done these things before, and they have accomplished these competitions, and they have achieved it before. So the best thing for me to do is just to remind them that we lived these moments before, and they know how to cope with these games, these kind of games, the big moments, the big pressure. And this is not the first time, you know, we walk in this park. We've done it before, and we just have to stay humble. We have to stay hungry and not get tired of winning. You know, I always tell them, don't get tired of winning. You know, it's a privilege to win. A lot of teams would love to be where we are, you know, to win the things that we've won and to have the success that we've had in the recent years. So we don't take it for granted, you know, and we forget a lot of times that, you know, it's easy to say, you know, oh, we won these tournaments, we won the FA Cup last, CRDB Cup last year, we won, but no, we want to do it again, you know, because this is another year, this is another moment that we can do it again. And credit to them, you know, we have professional and amazing guys that represent this club, and they go out there every single game and they give their best, and tomorrow they'll do the same again for this team.
The press conference is live on Azam TV. Talk to Wananchi fans.
I'm going to say to our fans, you know, when it gets to these moments where we play the last part of the season, we need them. We need their support. We need their voice. We need their energy, because they're the reason why we're able to push and push and push. And they will be a big part of us winning tomorrow, and they will give us that energy. So tomorrow more than ever, we need you guys. We need you to come out. We need you to come out in numbers, get behind the guys, let them hear your voice. You know, attack with the guys, defend with the guys, and be there, because we're going to celebrate together, inshallah, after the game.
Can you speak Swahili kidogo to the fans?
Wananchi, kesho njoo uwanjani inshallah.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumeendelea na maandalizi kutoka mchezo wetu wa ligi ulioisha jijini Arusha. Maandalizi yanaendelea japokuwa ratiba kidogo sio rafiki kama unavyoona, lakini haina budi, lazima tucheze. Nadhani kuacha mashabiki, sisi binafsi tuna uhitaji mkubwa wa mchezo kwa sababu ni mabingwa watetezi na tunahitaji kuitetea ile kombe. Kwa hiyo kwetu ni deni na tunajua kwamba tuna deni na tunapaswa kufanya vyovyote kwa kushinda hii mechi. Ni muhimu sana. Kwa hiyo tunaongea kama wachezaji, tunatakiwa kupambana kuweza kushinda mchezo. Ni kweli mara mwisho nakumbuka tulishinda hapa dhidi ya Simba. Tulishinda goli 1 kama sikosei. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhitaji kuitetea ile kombe. Tuna deni kubwa sana kwetu na hatutofurahi kama itatokea tutapoteza. Kwa hiyo lazima tukapambane kuweza kushinda mchezo. Nadhani hata wao pia wanatamani kushinda, wanatamani kuwin mbele ya Yanga, sio rahisi. Kwa hiyo mechi zote ambazo tunacheza, hii ni mechi kubwa sana. Ni mechi kubwa na ndo mechi ambazo hata sisi tunatamani kuzicheza kila siku. Ndo mechi ambazo zinaonyesha thamani katika ligi na katika viwango vya wachezaji pia. Kwa hiyo si mechi rahisi, ni mechi ngumu sana. Wana mwalimu mzuri, wana timu nzuri, wanakuja na wao kuweza kushinda katika mchezo huu. Ni kama baada ya mchezo huu unakutana finali. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana, lazima waje kupambana na sisi lazima tukajitoe kuweza kushindana. Kwa hiyo pale Timu bora itashinda mchezo. Ni muhimu, na ukiangalia katika ligi sasa hizi ndio makombe ambayo yamebakia ni CRDB na ligi. Kwa hiyo na ukiangalia sisi ndo watetezi wa makombe mawili. Kwa hiyo na lazima tupambane kuweza kutetea mataji yetu haya mawili, ni muhimu sana.